Maandiko ya kifafa. Mathayo sura ya 4 mstari wa 24. Na habari zake zikaenea katika Shamu yote, wakamletea wote waliokuwa hawawezi, walioshikwa na maradhi mbalimbali na mateso, wenye pepo na wenye kifafa na wenye kupooza, akawaponya. Mathayo sura ya 17 mstari wa 15. Bwana, umrehemu mwanangu kwa kuwa na kifafa na kuteswa vibaya, maana mara nyingi huanguka motoni na mara nyingi majini. Marko sura ya 1 mstari wa 26. Yule pepo mchafu akamtia kifafa, akalia kwa sauti kuu, akamtoka. Marko sura ya 9 mstari wa 20. Wakamleta kwake, hata alipomwona yule pepo alimtia kifafa, naye akaanguka chini akagaagaa akitokwa na povu. Marko sura ya 9 mstari wa 26. Akalia akamtia kifafa sana, akamtoka, naye akawa kama amekufa, hata wengi wakasema amekufa. Luka sura ya 9 mstari wa 29. Na tazama, pepo humpagaa, naye mara mara hupiga kelele, tena humtia kifafa, huku anatokwa na povu, wala hamwachi ila kwa shida akimchubua chubua. Luka sura ya 9 mstari wa 42. Alipokuwa katika kumwendea, pepo akambwaga chini, akamtia kifafa. Yesu akamkemea pepo mchafu, akamponya mtoto, akamrudishia babaye.